Asante kwa kuendelea kuwa nasi na kutuchagua. Karibu sana kwenye Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia ya kuungana nasi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Azam TV Sports, unaweza kutupata huko na kutuandikia maoni yako, tutakuja kuyasoma hapa. Tuone nini ambacho umetuandikia kuhusiana na makubwa ambayo tumeendelea kukujuza kwenye Mshike Mshike hii leo. Tuanze kujuza makubwa yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani, tukianza na Young Africans. Mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba unataraji kupigwa hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kocha wa Young Africans Miguel Gamondi amesema kuwa mchezo huo hautakuwa rahisi, utakuwa ni mgumu kwa kuwa wanakutana na mpinzani ambaye hawamjui vizuri, na hivyo watapambana kuhakikisha wanapata ushindi na kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo ambao ndio dira ya kuelekea kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2024-25.
We don't know too much about Simba. They didn't play games like us. We play televised games.
Hatujui sana kuhusu Simba. Hawakucheza michezo kama sisi kipindi cha maandalizi ya ligi.
But at the end of the day, football is for me, I always prepare like a 70% of my team and 30% thinking in the opponent.
Michezo yetu ilionyeshwa kwenye luninga, lakini mwisho wa siku kwa upande wangu najiandaa kwa asilimia 70 na asilimia 30 na wafikiria wapinzani.
But tomorrow will be a little bit special maybe because we don't know too much about Simba, but it's no secret in football.
Kwa kesho itakuwa mechi ngumu kidogo, kwa sababu hatujui sana kuhusu Simba, ila hakuna siri kwenye mpira na ni mchezo wa kikombe, ni tofauti na michezo mingine.
And especially tomorrow is a cup game, different, and it's a game when you cannot make a mistake and you be very, very cautious in every single small detail.
Hatutakiwi kukosea na tutakuwa na tahadhari kubwa kwa upande wetu hata kwa vitu vidogo vidogo. Ila siamini kwa upande wangu kuwajua sana wachezaji wa Simba.
But I don't believe it's a disadvantage.
Sisi tumekuja kucheza mechi dakika 90 kadri ya uwezo wetu na kushinda mechi hiyo.
It's not an advantage to know them too much.
Kama nilivyowaambia, Simba ina kocha mpya na wachezaji wapya.
We coming here to play a game, 90 minutes, and try to do our best and try to win the game.
Hivyo wanataka kuonyesha uwezo wao kwenye mchezo huu kama sisi.
And we play always at the beginning 50-50.
Na kwa upande wangu mchezo wa kesho kwangu naupa asilimia 50 kwa 50.
For me, it's not different. At the beginning 50-50, and we will get the game like that, 50-50.
Tumejiandaa vizuri kwa sababu hata mwalimu ameshatoka kuongea, tuko tayari, wachezaji wana ari, tunaamini tunaenda kupambana na timu ambayo iko timamu na kama sisi, ila wachezaji wana ari, tumepambana, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutafanya vizuri.
Kwa upande wa klabu ya Simba, wao wamejipanga kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii hapo kesho ambao watacheza dhidi ya Young Africans, na hii ni kutokana na maandalizi mazuri ambayo wamekwisha fanya mpaka hivi sasa kuelekea mchezo huo, ikiwa ni pamoja na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa ujumla. Kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids amesema faida walionayo ni kuingia kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo huku mpinzani wao akiwa hafahamu chochote kuhusu timu yake, jambo ambalo linaweza kuwa faida kwake kuelekea kwenye mchezo huo.
I do have experience of big derbies, of course, like you've mentioned. This is definitely one of the biggest derbies in Africa, and we'll take it at that.
Nina uzoefu wa dabi kubwa kama ulivyosema, na ni moja kati ya dabi kubwa Afrika.
We have to approach this game with that in mind.
Tunatakiwa kuja na mbinu nzuri kesho, na tunajua bado mashabiki wanaumia na matokeo ya msimu uliopita.
We know we are still hurt as Simba fans from last season, the 5-1 and the 2-1 when we talk about the league, those losses.
Zile mechi za 5-1 na 2-1 tukiongelea ligi, na yalikuwa ni matokeo ya kupoteza.
But like I said, we're a new team. We are into a new project, and we'll approach this match
Lakini kama nilivyosema, hii ni timu mpya na tunakuja na mbinu nyingine mpya, na tunaijia hii mechi kifua mbele zaidi.
with our chest out.
Mechi ya Simba Day imetupa ishara kubwa katika uwezo wa timu.
The Simba match has given us a huge indication at the potential level of the team.
Sisemi kuwa tutaifikia uwezo huo, ila tuna timu mpya, hawajui kikosi tutakachotumia wala mbinu tutakayotumia.
I'm not saying we are already going to reach that potential in this match, but we are a fresh new team. They don't know what lineup we're going to play.
Wametuona tu kwenye tamasha la Simba Day ambalo lilikuwa na vikosi tofauti, na uhakika kwa upande wao wakijaribu kutabiri aina ya kikosi watakosea kwa asilimia 100.
They don't know what strategy we're going to play. They're not really sure how we're going to approach the match, so that gives us a slight advantage, the unknown factor. They've only seen us in the match where there was different lineups, changes happening left and right.
Kwa hiyo huwezi kutabiri kikosi chetu wala mfumo na tunakujaje kimchezo.
I'm sure if their coach look at our lineup and try to predict a lineup, he will get it wrong 100%.
Itakuwa mechi ya wazi kwa pande zote mbili na tutajitahidi tushinde mchezo huo.
So you cannot predict our lineup, you cannot predict our formation, you cannot predict how we're going to approach the match. So it's going to be an open match. We will put our best foot forward and we'll approach the match head on to try to win.
Si mara ya kwanza kucheza na watani zetu. Nafikiri ni mara nyingi sana tumecheza, na ukizingatia kwamba msimu uliopita hatukuwa na matokeo mazuri dhidi yao. Kwa hiyo tuna mwalimu mpya, nafikiri mbinu zake ndizo ambazo zitatufanya sisi katika mechi kesho tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu wapinzani wetu, kwa kutambua kwamba tunaenda kwenye mchezo mgumu, lakini kitu ambacho wametupatia mwalimu na benchi lake naamini ndicho ambacho kitaenda kutupa matokeo mazuri.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye ni nahodha Wa kikosi cha Simba hivi sasa. Nikufahamishe tu kuwa nusu fainali ya kwanza itachezwa majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa New Amani Complex visiwani Zanzibar dhidi ya Coastal Union. Matajiri wa jiji Azam FC wanajiona wapo katika wakati mzuri kwa sasa, ukiwa ni mwendelezo wa kile walichokifanya msimu uliotoka kumalizika. Hivyo ni mechi ya kiushindani zaidi kwa upande wao, kwa sababu wanakwenda kuicheza na timu ambayo ina ushindani pia zaidi.
But this game, it's important for us because this competition, it's important for us.
Mchezo huu ni muhimu kwetu kwa sababu haya mashindano ni muhimu pia.
We always say that there's no friendly game for us.
Tulichowaambia wachezaji wetu ni kuwa hakuna mchezo wa kirafiki kwetu.
Each game it's a competition, different competition, but it's still a competition.
Kila mechi ni ushindani. Tunakwenda kucheza na Coastal Union kwa ajili ya ngao ya jamii.
So tomorrow it's already Coastal Union, and of course the community shield.
Tunajua hii timu ni timu nzuri na muunganiko mzuri na wako timamu kimwili na ni wenye nidhamu.
We know this team, good team, good organization, physically strong, very disciplined, so not easy to meet.
Sio wapinzani wa rahisi, lakini tuna shauku ya kuucheza mchezo huu kwa sababu ndio utakaotupeleka fainali, na ni kitu kizuri kwa timu kucheza fainali na bila shaka kushinda taji.
But it's interesting to play this kind of game because like this you have the possibility to play a final, and it's always positive to play a final and to win, of course, this is the point.
Na hii ni hatua muhimu ya kutufanya tujue tuliyoyafanya wakati wa maandalizi ya msimu. Kipi kipo sawa na kipi hakipo sawa na kile ambacho unapaswa kukifanyia kazi.
And it's interesting for us because at the moment of the season, you can help you think about your pre-season and see what it's okay, what you need to work again and everything.
Tuna sababu nyingi zinazotupa shauku kuelekea mchezo huu.
So really interesting game for different reasons for us.
Tuna deni kubwa katika nchi tuliopo wa uhaba wa kukusanya mataji, na mimi ninaamini tupo kwenye njia nzuri, kwa maana tupo kwenye njia nzuri ambayo tulioanza msimu uliopita. Tumekuwa na kipindi kizuri sana ambacho project tuliyokuwa nayo nini imeanza kufanya kazi. Mimi naamini kwa project ile ya viongozi wetu kwa kushirikiana na walimu wetu kupitia wachezaji wetu, mimi ninaamini kwa project ile tunaweza tukafanya kitu, na tukilinganisha tupo katika huu msimu ndio tunaenda kuanza siku ya kesho. Ninaamini effort kubwa tutaweka siku ya kesho kuanza kuendelea kutoa mataji, tukianza na taji hili lililokuwepo mbeleni yetu. Tutacheza mchezo huu hapa wa Coast, tutajitoa kadri ya uwezo wetu tuweze kuvuka kwanza katika hii hapa round tuliokuwepo ya nusu final, then tutamwangalia huyo tutakayekutana naye mbele. Mimi ninaamini kila mchezaji ataweza kutoa 100% kwa ajili ya kutetea hili hapa kombe. Inabidi tulichukue kwa msimu huu tukianza na kombe hili, na tutajipanga kwa makombe mengine yafuatayo.
Ni Lusajo Mwaikenda, mchezaji wa Azam FC. Tukitazama Coastal Union sasa, wao wanaingia kwa tahadhari kubwa kwenye mchezo huo kutokana na ubora wa Azam FC, hususan kwa kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, ikiwa ni pamoja na mambo mengine. Wagosi wa kaya hao wanataja kuwa watakuja kivingine kwa wakati huu wakiwa na ukomavu zaidi.
Naweza kasema wapinzani wetu wa kesho ni timu ambayo wako very tactful. Na of course kuna zile mara mwingi sana wanatarajia ile individual brilliance. So of course mimi kama coach kuna mbinu ambazo tunapanga na wachezaji wapya ambao niko nao wakati huu, tunataka kuona kuwa tunaweza kaleta muundo wetu kama sisi wagosi wa kaya, tujaribu pia sisi kuimpose game letu katika wapinzani wetu. Nafikiria last season tuli give away, tulijaribu control mechi nyingi zaidi, lakini pia kuna areas ambazo tuliachia wapinzani wetu which tulikuwa tunaelewa, lakini kwa wakati huu sisi kama wagosi wa kaya, of course, na tunajua kaya ni ukamavu. So sasa hivi nataka wachezaji wangu waweze kustep in kwa kiwanja, zile spaces ambayo ama zile nafasi za mechi ambazo tulikuwa tunapewa wapinzani wetu last season tuweze kuyachukua this season.
Sisi kama wachezaji wa Coastal Union tupo tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC, na bila hofu, bila shaka yoyote tupo tayari kuwakabili kwa sababu leo tutakuwa na final touches na mwalimu wetu pamoja na benchi lake la ufundi. So tutamalizia yale machache ambayo mwalimu atakuwa ametudirect kwa siku ya leo ili tuweze kukamilisha mchezo wa kesho.
Na jioni ya leo vikosi vyote viwili kwa maana ya Azam FC na Coastal Union wamefanya mazoezi yao ya mwisho katika viwanja vilivyopo ndani ya New Amani Complex visiwani Zanzibar. Mwandishi wetu Mtumwa Saidi anaarifu zaidi.
Dakika za lala salama zinazidi kuyoyoma huku timu ya Azam FC na Coastal Union wakimaliza mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa kesho wa Ngao ya Jamii unaochezwa hapa katika uwanja wa Amani. Kila timu iliyozungumza nayo, kila mmoja amesema mechi ya kesho ni mechi ngumu, si mechi rahisi na si mechi ya kubeza. Hivyo mashabiki wa timu hizo wajae kwa wingi viwanjani kuwapa hamasa timu hizo ziweze kufanya vizuri zaidi.
Kawaida siku moja kabla ya mchezo mnatakiwa mtrain kwenye uwanja husika kwenye muda ule ule ambao mtacheza. Kwa hiyo ilikuwa lazima tuwepo hapa leo Hatuna injury yoyote ambayo iko kwenye club, hatuna changamoto yoyote ambayo tumeipata as a team. Kitu kimoja tu ambacho tunajua ni kwamba tuko tayari na tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo. Kuliko baki nafikiri ni 90 zenyewe zizungumze kwamba nani anakwenda vipi, lakini kitu kimoja ambacho na uhakika nacho ni kwamba tunakwenda kucheza fainali. Kwa hao ambao wamebaki wachaguane kwamba ni nani anakuja kuiface Azam FC kwenye hatua ya fainali.
Tunawaahidi mazuri washabiki wa Azam FC katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi ili kuja kuishangilia timu yao. Najua mchezo wa kesho utakuwa rahisi. Mchezo wa kesho utakuwa mgumu sana kwa sababu Coast wana timu nzuri, wana timu bora, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunawaheshimu sana Coast. Kwa hiyo tunaomba tu mashabiki wa Azam waje kwa wingi uwanjani kuja kuishangilia timu yao, sio jingine.
Tunamshukuru Mungu, maandalizi yamekuwa vyema. Pia kila mtu yupo tayari kwa ajili ya challenge ambayo tulikuwa nacho kesho. Tuna malengo makubwa msimu huu, lakini kama najua kama tunataka kupanda huu mlima lazima tuchukue hatua moja baada ya nyingine, na hatua ya kwanza tuliokuwa nao ni mchezo wa kesho.
Na kama aina fulani hivi ya kutaka kuonyeshana sasa nani hasa amkate mwenzake maneno. Kwa hiyo nadhani huu mchezo wa nusu fainali wa Ngao ya Jamii ndio ambao utakwenda kuonyesha sasa kati ya Azam na sisi nani ni nani. Na sisi tunataka kuonyesha hilo kwa sababu tayari sasa tumeingia kwenye space yetu ambayo kama klabu kongwe, kwa sababu Azam ni klabu ambayo imeanzishwa tu miaka hivi karibuni.
Tunahitaji support kubwa sana kwa mashabiki wetu kwa sababu tunataka qualify kucheza finali. Tudhihirishe umma kwamba tunaenda pia kucheza na kombe la shirikisho.
Ni ndani ya uwanja New Amaan Complex ndio uwanja ambao utakaoamua dakika 90 za mchezo kati ya Coastal Union na Azam FC wa nusu fainali Ngao ya Jamii. Kutoka hapa uwanja wa Amani, Mtumwa Saidi, Azam Sports.
Turejee hapa sasa ambapo shirikisho la soka nchini TFF limethibitisha kukamilika kwa maandalizi ya mechi hizo mbili za nusu fainali Ngao ya Jamii kwa mwaka 2024. Moja ya eneo ambalo limewashangaza wengi ni utofauti wa viingilio kwa Benjamin Mkapa, viingilio vikiwa ni vikubwa zaidi kuliko kule New Amaan Complex Zanzibar, ambapo viingilio ni vya chini. Clifford Mario Ndimbo ni afisa habari wa shirikisho la kandanda hapa nchini na ameeleza mengine mengi likiwemo swala hilo la viingilio.
Timu zote hizi ambazo zinacheza kwenye Ngao ya Jamii zote zinawakilisha nchi kwenye mashindano ya CAF kwa maana ya kombe la shirikisho, lakini pia vile vile ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo pia itakuwa ni sehemu ya timu hizi kuendelea kujiandaa kuelekea kwenye ile hatua ya awali, lakini pia vile vile kila mmoja anaitaka ngao. Kwa hiyo ni jambo jingine ambalo linaongeza ushindani. Kwa hiyo niwaombe mashabiki waendelee kununua tiketi kuelekea katika michezo hiyo. Ni ukweli usiopingika kwamba mchezo ambao unawakutanisha Young Africans dhidi ya Simba ni mchezo wa watani, mchezo ambao una hisia za aina yake, ni mchezo ambao una thamani kubwa katika ligi yetu, lakini katika soka la Tanzania. Haina maana kwamba michezo mingine haina thamani, hapana, lakini wingi wa watu ambao wanaingia kwenye mchezo ambao unazikutanisha timu hizi mbili ni tofauti na pale ambako hata zenyewe zinapokuwa zinakutana na timu nyingine. Kwa hiyo utaona kwamba hata aina ya ulinzi manake ni kwamba ni lazima uongeze idadi kubwa zaidi ya askari pengine pamoja na watu wengine wa ulinzi, lakini namna gani ambavyo maandalizi yanakuwa pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo kwenye mchezo wa dabi haina ubishi kwamba ni lazima uende navyo uhakikisha kwamba vinakwenda vizuri. Mchezo wa Azam dhidi ya Coast unabeba mashabiki ndio, lakini bado hauwezi kuchukua idadi kubwa kama ambavyo inachukua idadi kubwa katika dabi ambayo itachezwa. Kwa hiyo hata aina ya viingilio pia vinatofautiana kulingana na hilo, lakini pia hata eneo husika pia ambalo mchezo unachezewa, kwa sababu hata ingekuwa ni dabi hii inachezwa Zanzibar, bado viingilio visingekuwa hivi, lazima kungekuwa kuna utofauti fulani wa viingilio kulingana na mazingira gani ambako pia mnakwenda kucheza mchezo husika.
Ni Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa shirikisho la kandanda hapa nchini akitolea ufafanuzi swala hilo. Kifupi sasa, Tanzania kila kona mjadala mkubwa ni Ngao ya Jamii nusu fainali, mchezo ambao utapigwa visiwani Zanzibar na huo ambao utapigwa Hapa bara Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tuchambue sasa kwa ufupi tuone nini tathmini ya wachambuzi wa masuala ya kabumbu kuelekea mchezo huo. Tulizungumza jana kwa uchache, lakini kuna mengi ya kuendelea kuyazungumza hii leo. Niko na Rashid Hamis ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka. Rashid, mambo vipi?
Nashukuru Mungu.
Karibu, uko vizuri au sio?
Alhamdulillah. Afya njema.
Haya. Kuna huu mjadala wa kuelekea dabi ya hapo kesho Benjamin Mkapa, lakini kuna mchezo mzito pia wagosi wa kaya visiwani Zanzibar watamenyana na Azam FC hapo kesho. Azam FC wametoka kupata radha ya mechi za kimataifa ambazo wamecheza kwenye maandalizi ya kuelekea msimu ujao, lakini wametoka kubeba taji dhidi ya Rayon Sports.
Yeah.
Tunaweza kuwatumia ama kuwatazama kama pengine ni timu ambayo itaingia kama timu ya kwanza kwenye mchezo dhidi ya Coastal, au Coastal na wao kwa kushiriki Kagame, kwa namna ulivyowaona ngoma inaingia mzani sawa?
Hapana, hawezi kuingia mzani sawa kwa sababu Azam FC amekuwa mkubwa toka amezaliwa kwenye ligi ya Tanzania. Japo Coastal Union ni timu kongwe zaidi, lakini kwa kipindi hiki kifupi unaweza ukasema Azam FC amefanikiwa zaidi kuweka brand yake kwenye ramani ya mpira wa miguu Tanzania. So na hata ukiangalia tofauti ya Coastal Union na Azam FC, nafikiri inajidhihirisha hata kwenye namna ambavyo wanajipambanua kwenye masuala mazima ya usajili. Ilikuwa ni kama mchakato wa muda mrefu kwa Coastal Union kuweza kufanikiwa kuweza kujaribu kurudisha Coastal Union kwenye ramani, na msimu jana wameweza kufanikiwa hilo. So hii ni mechi ambayo haiwezi kuwa rahisi kwa maana ya mazoea kati ya Azam FC pamoja na Coastal Union, lakini kwenye makaratasi obvious utakuwa unawapa nafasi kubwa Azam FC kwa sababu yes.
Dhidi ya Coastal. Hapo hapo kwenye makaratasi hapo ambapo umezungumza, hawa si mara ya kwanza wanakutana, kuna head to head, kwa maana kwamba washawahi kukutana mara kadhaa huko nyuma.
Yeah. Yes. Ndio. Yeah.
Hem, tuangalie na pengine kwenye tathmini ya kiuchambuzi, ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, mimi naona mechi ya kwanza Azam alishinda, ya pili sare, ya tatu Azam kashinda, inayofuata Azam kashinda, inayofuata pia Azam kashinda, inayofuata sare. Kiufupi, kwa takwimu hizi na kwa mtazamaji akiangalia, anaweza akasema pengine Azam anaingia akiwa mzito zaidi dhidi ya Coastal, pengine anaweza akawa na matarajio ya kumuona Azam finali.
Yeah. Yes, of course, kwa mujibu wa takwimu wanasema number don't lie, na ukitaka kupinga takwimu, takwimu hazipingwi kwa maoni, unaelewa?
Namba hazidanganyi.
Namba zinapingwa kwa namba. Namba zinampa nafasi kubwa sana Coastal, zinampa Azam FC.
Azam FC.
Yes, lakini kwenye pitch namna ambavyo hayo matokeo Azam FC wanayapata haijawahi kuwa rahisi kama namna namba zinavyoonekana. Ukiangalia hii ya 3-2, ukiangalia hiyo ya 2-2 bila, haikuwa mchezo rahisi kwenye pitch. Yaani ni mchezo ambao unavutia, ni mchezo ambao ulikuwa unaleta radha, na hata huo mchezo ambao umeuona wa bila bila hapo ulikuwa ni mchezo mgumu sana, lakini mabadiliko makubwa ambayo yamefanywa na Coastal Union msimu wa mwaka jana nafikiri ni ongezeko la wachezaji wa kigeni, wamekuja kuleta radha, wamekuja kuleta utofauti. David Ouma ni moja kati ya walimu ambao wamekuja kuongeza kitu kikubwa sana kwa Coastal Union. Hayo mafanikio ambayo unayaona ambao wameyapata Coastal Union, huwezi kuto kuheshimu mchango mkubwa wa David Ouma.
Haya, tumegusia zaidi Coastal na Azam FC. Tugeukie Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ukiwasikiliza makocha wa timu zote mbili, David anazungumza kwamba yeye ana faida zaidi kwa sababu kikosi chake ama mtindo wake wa uchezaji kwa maana style of play ni ngeni dhidi ya Yanga. Lakini wakati huo Gamondi ukimtazama anasema ameiandaa mechi yake kwa asilimia kama 75, asilimia 25 zilizobaki amemsoma mpinzani, kwa maana kwamba amemsoma mpinzani kwa uchache zaidi, hajamjua zaidi. Hii inaweza kutufanya pengine tuseme Simba wanaingia kesho wakiwa na faida zaidi dhidi ya Yanga kimbinu.
Yes, of course, unajua kukutana na mtu ambaye humfahamu, maana yake unachokifanya unajaribu kumuonyesha uwezo uliokuwa nao, alafu uweze kuona
Lakini mabadiliko makubwa ya Simba ni labda kwenye forward line pale mbele, kiungo kidogo, ila wengi bado wapo wapo.
au unajua kuna vitu viwili Kennedy, lazima tukubaliane na ukweli. Unajua timu ya mpira wa miguu haitengenezwi kwa siku moja. Timu ya mpira wa miguu ni mchakato wa muda mrefu ili kuweza kupata timu ambayo imekamilika, sio? Simba Sports Club msimu huu wameingiza idadi kubwa ya wachezaji wengi na mabadiliko ya benchi la ufundi. Hicho ni kitu ambacho hakiwezi kutokea pop pap Simba wakafanikiwa. Inawezekana wakashinda mechi moja, lakini bado wakakosa ule ubora as a team. Sasa anachokifanya Davis Ni kujaribu kuweza kuona ubora wa mchezaji mmoja mmoja aliokuwa nao, na bahati nzuri huu sio mchezo tu wa kawaida, ni mchezo dhidi ya mpinzani ambaye analeta furaha na faraja kwa mashabiki. Ni mchezo ambao utasukumwa zaidi na historia, utasukumwa zaidi na mashinikizo ya mashabiki, utasukumwa zaidi na historia iliyopita kwa viongozi. Kwa hiyo ni mchezo ambao of course lazima umfrustrate coach, lakini kwa Gamondi hawezi kutumia nguvu kubwa sana kwa sababu idadi kubwa ya wachezaji waliokuwa nao wana uzoefu na ligi ya Tanzania.
Haya, hapo hapo ambapo umegusia pia tutazame. Hawa pia si mara ya kwanza wanakutana, wamekutana mara kadhaa. Hizi ni mechi sita za mwisho za Yanga na Simba. Mechi ya hapo unaona juu ilipasuka 2-1 na hii ilikuwa ni ya hivi karibuni. Kabla ya hapo alipasuka chuma 5-1. Kabla ya hapo ilikuwa ni sare, wakaenda kwenye njia mikwaju ya penati na hii ndio ilimfanya Simba ashinde ngao ya jamii, ilikuwa kama hii ya sasa hivi. Lakini kabla ya hapo pia Yanga alishinda goli 2, kwa kuna sare ya 1-1, Yanga alishinda goli 2-1. Ukitazama huu mkeka, tukiachana na kile ambacho wamezungumza walimu, maana walichozungumza walimu kwenye mkutano na waandishi wa habari ni kama David Fadlu ana faida zaidi dhidi ya Gamondi kimbinu, kwa sababu yeye hajulikani sana dhidi ya mwenzie. Lakini ukitazama hizi namba zinafanya uone pengine Yanga anaingia akiwa heavy zaidi kuliko Simba. Tutazame namba au tuangalie kimbinu walichozungumza.
Bahati mbaya kwa maoni yangu, Simba na Yanga ni ngumu sana kuweza kujaji kupitia numbers. Of course numbers zinaweza zikawa zinakupa mwelekeo wa nini mechi itaenda kuwa, lakini ukirejea kwenye numbers namna ambavyo imekuwa, hizi namba ni mchanganyiko wa mechi tofauti tofauti. Kwa NBC kuna mchanganyiko wa mashindano hapo, lakini ukirejea mechi ambazo wao wamekutana kwenye ngao ya jamii utaona Simba ndio mwaka jana amenufaika kwa kuwa champion, sio? Lakini mara mbili zote ambazo wamekutana nazo kabla ya mwaka jana unaweza kuona Young Africans ndio walifaidika zaidi, sio? Lakini katika hiko ambacho tunajaribu kutazama kwenye namba zaidi, ukiangalia kwenye 2-1 ambao ndio ilikuwa matokeo ya mwisho kabisa ya ligi na kile ambacho Simba walikifanya kwenye mchezo huo, kuna mabadiliko makubwa kuelekea kile ambacho wao wanakihitaji.
Sasa Rashidi, kwa sekunde chache tukiwa tunamalizia, maana hii kitu inatuvuruga. Namba zinatuambia vingine, walimu walichozungumza kinatuambia vingine.
Na uhalisia
Yaani namba zinasema tofauti na walimu walichozungumza wote kinasema tofauti.
Mimi nacho
Kwa sekunde chache, pengine kwenye mechi kuna anayekuja active na anayekuja proactive, anayekuja kwa kushambulia na anayekuja kwa kukubali kwamba mimi nitakuwa proactive, nitatazama unanishambulia vipi, nitajibu. Kimbinu Gamondi ni kama amekubali kwamba bana, mimi jamaa siwajui. Tutarajie kipindi cha kwanza hatakuwa active, atakubali kuwa proactive, kwa maana tusitarajie kuishuhudia Yanga hii ambayo tumeizoea kipindi cha kwanza. Kwa sekunde chache, yes or no?
No.
Kwa nini? Kwa sekunde chache.
Ni kama mind game kwa sababu Gamondi anajua uwezo wa wachezaji wake aliokuwa nao.
Au sio? Kaka, hapo umemaliza mind game. Huenda wanachezeana michezo, maana haya mwisho wa siku ni maneno. Bana, shukrani sana Rashid. Tutapata wasaa mwingine wa kuzungumza mengi zaidi.
Shukrani sana.
Rashid Hamisi anakuambia ni mind game, ama kila mmoja anajaribu kumchezea mwenzake. Wale ni walimu na nikukumbushe wanafahamu mind game ni kitu gani na namna ya kucheza na mpinzani ambaye pengine hamjawahi kukutana. Nikukumbushe, huu ni Mshike Mshike, jina langu ni Kennedy Moses, lakini kabla tujafika mbali zaidi nikukumbushe una nafasi pia ya kuendelea kushuhudia mengi makubwa kwenye kisimbuzi chako cha Azam kupitia channel zetu za michezo. Hapo kesho kwenye kisimbuzi cha Azam utakuwa na nafasi ya kushuhudia nusu fainali ya ngao ya jamii kutoka New Amaan Complex visiwani Zanzibar kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Azam FC watakuwa mzigoni dhidi ya Coastal Union. Ngoma itakuwa live Azam Sports 1 HD. Utapumzika kidogo saa 12 kwenda saa 1 kuna mechi nyingine, na hiyo itakuwa ni Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo Young Africans watakuwa mzigoni dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ngoma itapigwa majira ya saa 1 kamili usiku. Hiyo ndio ratiba ya kesho. Burudani kwa kwenda mbele kuanzia majira ya saa 10 mpaka majira ya usiku kwenye kisimbuzi cha Azam. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi na kutazama Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuendelee kuangazia mengi makubwa tulionayo hii leo, hasa kwenye kuelekea hapo kesho. Tuendelee kwenye kuwatazama Simba. Kocha Juma Mgunda wakati huu wa kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga amesema kuwa siku zote mchezo wa dabi huwa na ushindi mkubwa, ingawa anaamini Simba itaibuka na ushindi kutokana na ubora wa kikosi walichonacho mpaka hivi sasa.
Kwanza ni mechi ambayo kiuhalisia ni mechi ya kiushindani. Simba na Yanga haijalishi nani yuko wapi, nani yuko wapi, lakini kisha kwa mechi hii ni ya Simba na Yanga, ina upekee wake. Na uhalisia wa timu hizi mbili ni ushindani uliopo.
Kwa ninaamini kabisa kwamba mechi ya kesho itakuwa na ushindani mkubwa, kwa sababu Simba tunaijua Yanga na Yanga wanatujua sisi Simba. Tukija sasa kwenye huo uhalisia sasa wa mechi zetu, ndipo utamu wa hiyo mechi utapokuwepo. Lakini tukija kwenye swala la usajili, tumesajili vizuri na wenzetu pia wamesajili vizuri. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni kipimo kizuri sana ya kuanza kujua kwamba wapi tunakoelekea. Lakini the way tulivyosajili na vijana nilivyowaona na technical bench ilivyo, tunavyocheza, na imani kesho tunaweza tukaanza vizuri.
Juma Mgunda, kocha wa Simba Queens ambaye amewahi pia kuwa kocha wa muda wa Simba Sports Club. Tuendelee kusalia hapo hivi sasa, tuwatazame mashabiki wa timu zote mbili za Simba na Yanga kutoka Dar es Salaam. Wameendelea na tambo za kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii itakayopigwa hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, huku kila mmoja akiamini kuwa timu yake itaibuka na ushindi. Omari Suleiman anaarifu zaidi.
Waswahili husema hayawi hayawi, hatimaye leo yamekuwa. Na Waswahili pia husema siku za mwizi 40. Baada ya tambo nyingi, majigambo ya hapa na pale, cheche za kila mmoja, hatimaye siku moja tu imesalia kuenda kushuhudia burudani ya aina yake. Ni mnyama Simba Sports Club akivaana na mtani wake Young Africans katika mchezo wa nusu fainali ya ngao ya jamii utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wa timu zote mbili wametoa hisia zao na kuzungumza wakiamini timu hizo zinakwenda kutoa upinzani mkubwa kwenye mchezo huo.
Kiukweli mechi ya kesho itakuwa mechi ngumu, lakini kama sisi Yanga Afrika, kwetu sisi ni mechi ya kawaida tu kiukweli, kwa timu yetu jinsi ilivyo na ndugu zetu wao kama wenyewe wanavyosema wamesajili watoto, sisi ni watu wazima, tunaenda kesho kuwafundisha watoto, ila tunachoomba tu kuwa uwanjani waje na wazazi wao.
Hawa wana Yanga wanakaa wamemaki kwamba sisi au sio bwana wanatufunga, ila shughuli ipo. Oya mwanangu, unyama mwingi sio leo, toka zamani Simba hana mpinzani.
Mtani wetu ajiandae tu kwa sababu timu yetu mmeiona na kila mtu ameiona Yanga Afrika jinsi ilivyo. Ajiandae, kono la nyani kama kawaida linamuhusu. Sisi wazee wa kono la nyani.
Mimi niwaambie na mababu zao wakina Chama sijui nani Pacome wote wale wa kawaida sana kwa sasa hivi, kwa sababu mpira ambao tutaenda kuuonesha kesho ni mpira ambao haujawahi kupigwa.
Zile 5 tutaongeza goli 3 zitakuwa 8. Kesho tarehe 8 na goli zitakuwa 8.
Mpira unadunda, sio kwenye matope. Tutawaonesha kesho mpira unapigwa. Tunasajili vijana. Sisi ni waumini wa soka la vijana. Wajiandae Young Africans. Tunawaambia walipo, popote walipo wajiandae.
Hatuwezi kuongea sana maana vitu vyote vinajieleza. Kikubwa waje kwa adabu, kwa sababu wanasema wamesajili watoto. Sisi watu wazima tupo tunawapokea.
Ninachoomba wasiende na matokeo mfukoni. Wale Yanga wamesajili majina. Yanga ina majina ila wachezaji hawapo.
Tunaenda kupiga panapo uma pale pale. Yaani sisi hatuna mambo mengi. Wao wenyewe wanajua, wanakandwa, wanarudi kujipanga upya. Kwenye ligi tena na wakata vile vile.
Alafu sisi ni kikosi chetu ni kipya. Wao 90% kikosi chao ni kile kile. Wamejazia tu baadhi ya sehemu tu ambazo zilikuwa na mapungufu. Kwa hiyo nimeamini kwamba kikosi chao ni kikosi cha kawaida kuelekea mchezo wa kesho. Najua mchezo wa kesho unaamuliwa nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Sasa hizi watu wengi wanajua matokeo yao ya kesho, lakini sisi tunaamua mchezo utaamuliwa kwenye pitch. Naamini Simba kesho anaenda kupata matokeo.
Mchezo wa Simba dhidi ya Yanga utapigwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa na utaruka mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Lipia kisimbuzi chako mapema kwenda kushuhudia burudani hiyo ya kabumbu itakakujia mubashara kupitia Azam TV. Nani kuibuka kidedea? Kutokea hapa Buguruni Aston Villa kwa wazee ambao mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Nikukumbushe unaendelea kutazama Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Kuna mengi ya kujuza hii leo kwenye uga wa michezo na burudani, lakini kabla hujakwenda mapumziko kidogo, nikukumbushe makubwa atakayokujuza muda mchache ujao. Naam, Kagera Sugar watoa msaada wa vitu mbalimbali kwa watu wenye uhitaji. Na mwanamichezo wa China aweka rekodi ya kuwa mchezaji mdogo zaidi kwenye michezo ya Olimpiki kule Ufaransa 2024. Unaendelea kutazama Mshike Mshike. Tuende mapumziko mafupi, tarejea, usiondoke.
Asante kwa kuendelea kuichagua Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Kuna mengi ya michezo na burudani ambayo tunayo hii leo kwa ajili ya kukujuza. Kaa hapo tukuarifu mengi zaidi, na tuelekee visiwani Zanzibar. Azam TV tayari ipo visiwani humo na imeshafunga mitambo yake tayari kuashiria kuwa iwe jua iwe mvua, kesho burudani la kabumbu litakuwa mbashara. Matangazo rasmi yataanza majira ya saa 8 mchana, lakini kama kawaida tutakuletea mengi yatakayojiri hapo kesho kuanzia majira ya asubuhi.
Maandalizi yanaendelea vizuri na tunategemea kuwalisha walaji wetu kitu kizuri kama tulivyozindua msimu wetu kwamba game on. Kwa hiyo watu watarajie quality na production nzuri yenye viwango vya ubora. Hautaweza kuona difference kati ya mechi itakayochezwa Mkapa na itakayochezwa Amani. Kwa hilo Azam TV, we don't compromise on quality. Tuko vizuri.
Nixon Kabumbile huyo miongoni mwa waongozaji ama directors ambao tunao hapa. Amefanya Simba na Yanga Day na hivi sasa yuko visiwani Zanzibar. Afisa masoko wa Azam FC Tunga Ali amezindua tawi la mashabiki wa timu hiyo Nyerere kwa Mbarawa, ikiwa ni katika mpango mkakati wa kuongeza idadi ya mashabiki wake. Mtumwa Saidi anaarifu kwa kina.
Hamasa ya mashabiki wa Azam FC hapa visiwani Zanzibar imezidi kuongezeka kutokana na kuongezeka kwa uzinduzi wa matawi mbalimbali hapa visiwani Zanzibar. Na leo hii tawi la Azam FC hapa kwa Mbarawa limezinduliwa, ambapo mashabiki wa timu hii wamesema wanaamini timu yao itafanya vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union, kwani kutokana na kikosi chao kuwa bora zaidi.
Familia ya klabu ya Azam FC inazidi kukua. Zanzibar tulikuwa na tawi moja, tukaja na tawi la Kidatu, tukaenda tawi la kule Jang'ombe kule kwa mzee Chabara, lakini sasa tumekuja tawi la Nyerere. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha familia ya klabu ya Azam FC inakuwa zaidi. Sasa hivi ukiona wakina mama wako wengi kabisa. Wakina mama simpo jamani? Sasa ukiona familia inakuwa mpaka wakina mama, inamaanisha klabu yetu imekuwa kubwa na hatutaangusha.
Kumsindikiza magoli mengi Coastal Union ya Tanga ili kumbebesha magoli ambayo hajawahi kutegemea kuyapata katika Zanzibar hii.
Ni mechi ambayo ni nyepesi kwetu kwa sababu tayari tumeshacheza nao, tunawajua, kwa hiyo hawana jipya, isipokuwa tofauti yetu kwamba hii ni nusu fainali, na mara nyingi tukifika kwenye nusu fainali ya mashindano huwa wana kismati wanakipata, lakini sio kila siku kwamba utaamka ikiwa Jumatano.
Naamini kama kesho sisi Coast tunafunga zaidi ya magoli 2 mpaka 3, kwa sababu tunajua uzoefu wa Coast na tunajua Azam FC ubora ambao tuko nao ndani ya timu yetu ya Azam. Kwa hiyo kuhusiana na mchezo wa kesho ni mchezo mwepesi kwetu.
Uzinduzi wa tawi hili la Azam FC hapa Nyerere kwa Mbarawa inatimiza idadi ya matawi matano ya Azam FC. Kutoka hapa katika tawi la Azam FC kwa Mbarawa, Mtumwa Saidi, Azam Sports.
Nitawalipa au nikikutana nao siku nyingine. Wangu mwenyewe pia ni mwepesi. Bana, tuendelee kuangazia mengine makubwa yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Rasmi zoezi la kuchukua na kurudisha fomu za kugombea uongozi wa chama cha soka kwa upande wa wanawake Tanzania TWFA limeanza hii leo. Somoe Ng'itu ambaye ni mwanahabari mkongwe ni miongoni mwa waliochukua fomu na safari hii akiutaka wenyekiti wa chama hicho baada ya kudumu kwenye nafasi ya ukatibu mkuu kwa kipindi kirefu. Somoe ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha soka cha wanawake Dar es Salaam amechukua fomu hiyo leo katika ofisi za shirikisho la kandanda hapa nchini TFF zilizopo eneo la Karume, Dar es Salaam. Naye mwanahabari mwingine Zena Chande amejitokeza kuchukua fomu hiyo akiutaka ujumbe wa mkutano mkuu wa TFF. Zena Chande pasina shaka anataka kutetea nafasi yake.
Anza mchakato wa uchaguzi kwa chama cha mpira wa miguu wanawake, na leo ilikuwa ndio siku ambayo imeanza rasmi ya kuchukua fomu, na kuchukua fomu itachukua muda wa siku takribani 5. Kwamba zoezi hili litafungwa rasmi Litafungwa rasmi tarehe 11 saa 10 jioni. Kumbukwe kwamba kamati ya uchaguzi ya TFF ni ina mamlaka ya kusimamia associates, yani wale vyama shiriki, na chama cha mpira wa wanawake cha mpira wa miguu wanawake ni kwamba kilikuwa ina kamati yake ya uchaguzi na wao ndio waliendesha ule uchaguzi wa kule Tanga. Sisi tulienda tu kusupervise, kusimamia. Kulitokea hizo sintofahamu. Sasa kwa kuwa tuna mamlaka hayo ya kuhakikisha kwamba katiba za vyama shiriki zina comply, kwa hiyo ikawa ni vyema zaidi kwa sababu ule muda wa uongozi wa muda takriban miaka 4 umeshakwisha. Sasa na uhai wa kamati ya uchaguzi huwa zinakuwa hai kila baada ya miaka 2. Sasa tumeona ni vyema tukasimamia uchaguzi ili waweze kuchagua viongozi wao na then baadaye kamati tendaji iweze kuwa na mamlaka ya kuchagua kamati zao za uchaguzi kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao za kila siku.
Naam, tuendelee kutazama mengine makubwa, lakini tukisalia kwenye soka la wanawake, mabingwa wa ligi kuu soka wanawake Tanzania bara Simba Queens wanaendelea kujifua na kujiandaa na mechi za CECAFA kuwania kufuzu ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake, na hii ni kwa mara ya tatu Simba Queens kushiriki mechi hizo za baraza la vyama na klabu za soka Afrika Mashariki na Kati, ikiwa ni kumbukumbu, wakiwa na kumbukumbu ya kushinda taji hilo mara moja msimu mwaka 2023-24. Ni miongoni mwa misimu bora kwa kikosi hicho ambacho kimerejesha ubingwa wake, huku wachezaji wake 8 wakishinda tuzo mbalimbali TFF.
Kwa morali na hamasa kuweza kufanya vizuri huko tuendako, kuweza kupambana hata kwa msimu ujao, kuweza kupambana ili kutetea hizo tuzo za kuingia katika kikosi bora. Kwa msimu huu ilikuwa nzuri kwa sababu tumetoa wachezaji 8 na tunaweza tukapambana kwa msimu ujao tuweze kutoa 11. Kwa kikosi cha safari hii, kikosi ni kizuri kwa sababu tumemaliza ligi, makocha na viongozi wameangalia mapungufu ambayo yalikuwepo, kwa sababu hata ukiwa bingwa lakini kuna mapungufu. Kwa hiyo wameweza kuleta watu ambao waliona kuna mapungufu, wamekuja kujumuika nasi. Nadhani tunaenda kufanya vizuri katika mashindano yetu ambayo yako mbele yetu, na tunaahidi kufanya vizuri ili tuweze kutetea kombe letu.
Malengo yangu kama mchezaji ni ku make sure timu yangu inafanya vizuri because ikifanya vizuri na inakuwa tunakuwa na advantage ya kutoa individuals wengi na pia inatuwezesha ku participate more kwa international matches na as a team ku make sure mna maintain kukua on top because the more you on top, the more advantage you get kupata wachezaji wengi kupewa awards. I think usajili inakuwa ni ya kuboresha. So team sio mbovu but kuboresha. So I'm pretty sure in the next coming matches maybe people will see a different Simba Queens from the previous one.
Kwa sasa naona timu iko vizuri zaidi na pia kila mmoja amejiandaa kwenye nafasi yake, na nina imani kwamba kupitia ule mchezo ambao tumeucheza umetupa kipimo fulani hivi ambacho kitatufanya tuelekee kwenye misimu mingine au kwenye mashindano mengine tuone tumefikia wapi. Kingine na imani kwamba makocha wapo na wameona kwenye mapungufu, na nina imani kupitia uwanja wa mazoezi tutafanya vizuri inshallah.
Ni Fatma Isa maarufu kama Feti Dinsa akizungumza kuhusiana na maandalizi ya kikosi hicho kuelekea kwenye michuano hiyo ya Afrika Mashariki na Kati. Tuelekee Liti sasa, ambapo maandalizi ya kuelekea tamasha la Singida Big Day pamoja na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Uongozi wa uwanja huo ambao ni CCM pale Liti Singida unaendelea na maboresho katika uwanja huo. Mwenzetu Deus Liganga anaarifu zaidi kuhusiana na maandalizi ya uwanja huo kuelekea matukio hayo makubwa.
Nipo katika dimba la CCM Liti hapa mkoani Singida ambapo yanafanyika maboresho ya aina yake kuelekea mechi za ligi kuu ya NBC pamoja Na tamasha kubwa la Singida Big Day ambalo linatarajiwa kupigwa hapa Agasti 10 mwaka 2024 katika dimba hili la CCM Liti. Na hapa ninazungumza na meneja wa uwanja huu wa CCM Liti ambaye anaelezea kuhusiana na maandalizi pamoja na maboresho ambayo yamefanyika katika dimba hili la CCM Liti, hususan katika eneo la kati la kuchezea maarufu kama pichi.
Uwanja uko vizuri, yani maandalizi ya uwanja yako vizuri, sina kazi mbovu. Kwa hiyo watu watarajie uwanja umeboreka kiasi kikubwa sana na maboresho ni makubwa sana tofauti na msimu wa mwaka jana. Tumeboresha sehemu nyingi tu, lakini siwezi nikazungumzia kwa urefu, ila management yangu kubwa sana ipo kwenye pitch. Waga najivunia kwenye pitch, ndio nimeboresha pitch iliyokuwa bora kwa msimu unayeanza huu. Singida Big Day, yani vibe la chui. Unajua tumekuja na simu muonekano wetu vibe la chui. Si unajua chui alivyo? Kwa hiyo simtanie chui, yani vibe la chui. Wana Singida waje wajionee vibe la chui tarehe 10.
Tumekuja kuangalia kwamba kila kitu kikae katika njia yake. Kwa hiyo tunashukuru mafundi wote wako hapa, meneja uwanja, unaona uwanja unapendeza, anafanya kazi yake nzuri, lakini ukiangalia watu wa technical wanafanya vitu vingine vya technical vikae katika mazingira mazuri. Mwalimu Hosems na wasaidizi wake naye pia wanafanya kazi kuhakikisha kwamba wachezaji nao wanakuwa katika ile hali ambayo kila mtu ategemea iwe hivyo. Kwa hiyo sisi kama management tunafurahi kuona kwamba barabara tulioichonga ile ina watu wanapita kwenye ile ramani ambayo tumeitengeneza. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kitakuwa vizuri siku ya Jumamosi.
Maandalizi ya kuelekea Singida Big Day Agasti 10 yanaendelea katika dimba hili la CCM Liti. Kutoka hapa mkoani Singida, Deus Liganga, Azam Sports.
Tuelekee nyanda za juu kusini sasa, ambapo kuelekea msimu mpya wa mashindano 2024-2025 uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya unaendelea na maboresho. Katika maeneo yanayofanyiwa maboresho ni pamoja na sehemu ya kukaa benchi la ufundi kwa timu zote mbili ambalo limewekewa viti vyenye muonekano mpya tofauti na vilivyokuwa msimu uliopita. Mwandishi wetu Kakuru Msimu anaarifu zaidi kutoka Mbeya.
Sokoine miongoni mwa viwanja vya siku nyingi hapa nchini, ukarabati wake unaendelea kwa kasi kuelekea msimu mpya wa ligi. Kazi ya awali ilikuwa ni kuzungushia uzio na kupaka rangi mzunguko wa jukwaa iliyosimamiwa na meneja wa uwanja huo Modestus Mwaluka. Na kazi inaendelea kwa sasa ni kuweka muonekano mpya kwenye viti.
Toka uwanja huu uzinduliwe na Mwalimu Nyerere na Aboud Jumbe hawajawahi kufanywa marekebisho kama haya. Na marekebisho haya ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, Comrade Mwalunenge. Kazi anaifanya sana kwa moyo wote, anatoa hela zake mfukoni kwa sababu ya kuboresha uwanja wa Sokoine, angalau uvae nguo mpya. Mimi kama mimi meneja uwanja nasema asante sana kwa kazi anayoifanya na endelee kufanya haya. Si haya tu, kuna mengine ameahidi ndani ya uwanja huu kwamba ataweka vivuli, ataweka na taa. Kwa hiyo wananchi wa Mbeya lazima tujivunie kwamba tumempata mwenyekiti wa mfano kwenye mkoa wa Mbeya.
Alfonsi Sekesia ni fundi aliyekabidhiwa mikoba ya kuhakikisha viti hivi vinapendeza. Jukumu lake ni kuhakikisha vinakamilika kwa wakati ili kupata taswira mpya ya uwanja wa Sokoine.
Bado kazi inaendelea kama technical bench, kama hivi tunaweka viti, lakini pia ngazi za jukwani lazima tuweke, tupake rangi. Amekubali, tumepeka cement kwamba kuanzia lini ataanza Jumatatu itaanza ngazi kupaka huku, lakini hili jukwaa unaliona hapa tutaweka bendera ya taifa, angalau ionekane kwamba sio CCM tu, lakini ni serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya haya mambo makubwa sana. Kwa niaba ya Rais Mwalunenge tumempata kwa kweli Mbeya.
Kwanza nimpongeze meneja, pili nimpongeze hata mwenyekiti wa chama kwa sababu kuboresha uwanja huu ni maboresho mazuri sana. Pia yani inatupa faraja hasa kwa wana Mbeya kuona hali mabadiliko yamebadilika kwa namna hii. Na mimi kama fundi naweza kuboresha kazi hii kuiweka kwamba si mimi tu, kwa sababu najua kizazi cha kesho na kesho kutwa kitaona mafanikio kama haya. Ndani ya muda mchache tu hii kazi inakuwa imeisha. Kwa hiyo nategemea ndani ya kufika Jumamosi kila kitu kitakuwa kimeshakamilika.
Uwanja huu kufanyiwa maboresho ni maandalizi ya kuelekea msimu wa 2024-2025 wakati ligi kuu ya NBC itakapotimua vumbi Agasti 16 mwaka huu, Sokoine ukiwa uwanja wa nyumbani wa maafande wa Tanzania Prisons. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Timu ya Kagera Sugar imetoa msaada wa vyakula katika kituo cha kulelea watoto kilichopo katika kata ya Kashai, manispaa ya Bukoba mjini, ikiwa ni kutekeleza adhma yao ambayo wameiweka ya kuifikia jamii na watu wa mkoa huo na kurejesha matumaini ya imani kwa mashabiki wa kikosi hicho. Benson Eustace amekuwa karibu na kikosi hicho tangu maandalizi ya msimu huu yalipoanza, na hii ni taarifa yake.
Safari ya kikosi cha Wanankurukumbi Kagera Sugar imeanzia katika eneo ambapo wameweka kambi Na kuelekea katika kituo cha nusuru yatima kilichopo kata ya Kashai, manispaa ya Bukoba.
Tumekuja kukutia nguvu, tumekuja kukutia hamasa. Unachokifanya ni kikubwa zaidi na kuleta sadaka ya kuweza kukupa nguvu na kukutia moyo kwa kile unachokifanya.
Kubwa ambalo limetuleta hapa sisi kama wachezaji na benchi la ufundi ni kwa ajili ya kutuombea dua na kubarikiwa katika mashindano yetu yanayokwenda kuanza hapo mbele ya ligi yetu.
Baada ya kukabidhi msaada huo, ikaombwa dua maalum.
Wajalie ushindi uliokuwa mzuri na sitokee yeyote wa kuiparaganyisha timu yetu.
Michezo ni nidhamu. Ikiwepo nidhamu utafanikiwa. Umo katikati kuna mikwara, kuna konzi, kuna nini, tuvumiliane.
Tunataka tuwaambie kwamba nyinyi ni ndugu zetu, tunawapenda, tunaomba mtusapoti na tutafurahi kama tutapata baadhi ya vijana wanaopenda kuwepo katika eneo la mpira.
Mbali na matendo ya huruma yanayofanywa na kikosi hicho, zaidi kinaendelea na mazoezi katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, yakiwa ni maandalizi ya msimu wa ligi kuu 2024-2025. Benson Eustace, Azam Sport, Bukoba, Kagera.
Klabu pamoja na wachezaji binafsi wanaoshiriki shindano la taifa la mchezo wa pool table kule Morogoro wamesafiri kuelekea mkoani humo tayari kwa kuanza mashindano hayo hapo kesho Agosti 10 na Agosti 8 pia itakuwa ni siku ambazo watashiriki kwenye michezo hiyo mwaka huu kwenye viwanja vya Samaki Samaki. Afisa habari wa chama hicho cha TAPA Akida Kilango anazungumzia zaidi kuhusiana na maandalizi ya mashindano hayo.
Tunaamini kwamba ushindani utakuwa ni mkubwa, lakini pia hata vilabu vyetu vimeweza kujiandaa vizuri na hata idadi ya timu ambazo zimeweza kushiriki ni zaidi ya timu 20, lakini pia kwa wachezaji binafsi wako zaidi ya 100. Kwa hiyo kwa vigezo hivyo tunaamini kwamba yatakuwa ni mashindano mazuri. Kwa hiyo wito wetu tu ni kwa serikali, lakini pia wadau wengine wa mchezo huu wa pool table kuweza kutushika mkono, kwa sababu mpaka hivi tunavyozungumza chama hakina chanzo rasmi cha mapato. Kwa hiyo kinachotokea mashindano kama haya yanapokuwa yanafanyika ni wadau mmoja mmoja ambao wanakuwa wanaguswa na kupenda mchezo huu ndio ambao wanakuwa wanajitolea. Kwa hiyo tutoe wito ama nafasi kwa watu mbalimbali ambao wanahisi wanaweza wakatushika mkono, basi waweze kujitokeza ili mwisho wa siku na sisi tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa pool table, ukizingatia kwamba tunaenda kuiwakilisha nchi katika kombe la dunia.
Nimejiandaa vizuri kwa sababu kwanza kwa mwaka huu mashindano yamekuwa tofauti kidogo kwa upande wa wanawake kwa sababu wito umekuwa ni mkubwa na competition pia itakuwa kubwa kwa sababu idadi pia imeongezeka na wachezaji wapya ni wengi na pia kuna wachezaji kutoka nchi jirani nadhani pia watatujoin. Kwa hiyo competition ni kubwa, lakini nimejiandaa na tumepata muda wa kutosha kujiandaa, kwa hiyo nategemea kufanya vizuri.
Ukubwa wa mashindano umetufanya tumejiandaa vizuri kutokana na changamoto ambazo kwanza tuna wachezaji wageni ambao wanakuja kushiriki kwa mashindano haya, hivyo kutakuwa na upinzani mkubwa. Lakini licha ya wageni, hata ndani pia tuna upinzani, tuna timu nyingi ambazo ni wapinzani wetu, na wingi wa ushiriki wa timu nyingi kidogo umekuwa ni changamoto. Kwa kitendo cha timu kushiriki timu nyingi pia imetupasa na sisi tujiandae vyema, kwa sababu mchezo wa pool ni mchezo ambao unahitaji akili na utulivu.
Na hivi ndivyo hali itakavyokuwa hapo kesho kwenye kisimuzi chako cha Azam TV. Ni mwendo wa burudani kwa kwenda mbele. Kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni utashuhudia mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii moja kwa moja kutoka New Amaan Complex visiwani Zanzibar kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Baada ya hapo ikifika saa 1 kamili usiku utashuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo na wenyewe pia ni wa nusu fainali Ngao ya Jamii ukizikutanisha timu mbili hasimu, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Ngoma itakuwa live kwenye channel yako ya michezo Azam Sports 1 kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku. Kazi ni kwako kufuatilia mchezo huo ama michezo hiyo yote miwili. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, uwe na usiku mwema.